Ushawahi kuona kuna tuzo ya nani ya matobo? Tuzo ya matobo ipo?
Haipo.
Hey.
Jean Charles Ahoua MVP, mtu bingwa.
Jean Charles Ahoua yule ndo MVP wa ligi. Msimu uliokwisha alivyotoka Ivory Coast kwao, miezi 10 ya ligi, miezi 5 amechukua yeye ya uchezaji bora wa mwezi. Na hapa kashachukua miezi 2, na isingekuwa ukilitimba angekuwa kashachukua hata 4 sasa hivi.
Miezi ukilitimba leta Simba kutokuja kwenye mechi.
Yaani ligi yetu hapa huwezi ukachukua mara mbili mfululizo. Yaani hapo utachukua mwezi mmoja, mwezi unaofuata unamwachia mwezi, hata ufanye vizuri vipi. Lakini kama wataenda kihalali, Jean Charles Ahoua miezi 5 lazima atachukua yeye.
Sema Simba imewaka mpaka JB unakuja uwanjani.
Mimi kuja uwanjani vitu vya kawaida.
JB.
Ukiniona sipo uwanjani ujue shughuli zangu zimenibana, sisi tuna shughuli zetu.
Au unajua kuna ishara mbaya umeziona.
Hapana, hapana, hapana.
Nyota zinasema vibaya.
Hapana, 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 hapana.
Nyota, ubingwa upo.
Ubingwa upo. Sasa ubingwa unakosaje na timu ile?
Si tulikuwa tuna alama moja.
Alama moja.
Hey.
Sasa utaona. Alama moja hizo umemfunga nani? Pointi 58. Sawa, angalia hizi data ninazokupa ndio utajua bingwa nani. Pointi 58 alizokuwa nazo Yanga. Pointi 54 amezifunga timu zenye nembo za GSM. Ni pointi 4 tu. Pointi 3 za Simba, moja ya JKT Tanzania.
Nyinyi mbona mnajitoa?
Waliobakia wote wana vinaswaba.
Simba mbona unamtoa huko?
Si nimekwambia pointi 3 za Simba? Yaani
Na alikuwa anataka zingine tarehe 8.
ukitaka kujua kwamba Simba ni bora, angalia mechi 4. Angalia mechi na Tabora, angalia mechi na JKT Tanzania, angalia mechi na Azam, angalia mechi na Simba.
Utajua.
Yanga alivyocheza ndio utajua kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Katika hizi timu 4 Yanga amechukua pointi ngapi? Amechukua pointi 4. Pointi zilizobakia zote amechukua kwenye timu ambazo zina vinaswaba nazo. Si umeelewa? Mimi naenda na namba.
Vinasaba ukimaanisha nini vinasaba?
Vinaswaba si kama hivyo, watu wa GSM, watu wenye nembo za GSM ndio Yanga mechi zote alizoshinda. Lakini mechi ambazo hazina udhamini, timu ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga hajachukua point na ndio zinazomsumbua.
Kuna mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans, yeye amekuzidi alama moja. Na kwenye ule msimamo ule wewe na Yanga tu ndio umecheza michezo 22 22.
Sasa ngoja nikupe mfano. Yanga alianza kutuzidi alama ngapi?
Alianza kukuzidi alama kama moja, ni moja.
Alianza kutuzidi alama ngapi?
Moja.
Alianza kutuzidi alama 5. Sawa? Akaja akafungwa na Tabora, akafungwa na Azam. Tukamzidi alama hii moja. Akaja akatupiku tena, akaja akasuru tena na JKT Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ligi ni marathon. Ligi ni mchezo ambao wa mbio ndefu. Sawa, kuna mtu anaweza akakaa juu, unakuja unashushwa, anakaa juu, unakuja unashushwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ubingwa msimu huu upo.
JB, unadhani kimchezo zaidi nini ambacho kimewakosa Dodoma Jiji leo wakajikuta wanapigwa goli nyingi zaidi na wekundu wa Msimbazi Simba?
Dodoma Jiji walitaka kupishana na Simba. Umeelewa eh? Walitaka kupishana na Simba. Yaani walijiamini kwamba wanaweza waje wapishane na Simba, na wanaenda na kauli za wachambuzi kwamba Simba bado haijaungana. Sasa hii kauli ndio inafanya zinazowaponza watu wengi. Hata Tabora umeona kilichomkuta. Umeelewa? Kwa hiyo Dodoma Jiji akataka kupishana na Simba. Sasa kitendo cha kupishana na Simba hapa katikati, bato la katikati la viungo ndio kilichowashinda Dodoma Jiji.
Unadhani booster la leo hii ndio lile booster ambao mngelichusha tarehe 8 ambayo inasemekana kwamba mlichochola?
Timu hii ndio ilikuwa tarehe 8. Yaani ugomvi huu Dodoma Jiji kauingilia, ugomvi ulikuwa wa nani? Ugomvi ulikuwa wa Yanga.
Kwa nini hamkupeleka TMA ugomvi huu?
Yaani hizi goli zilikuwa za nani? Za Yanga. Umeelewa? TMA watoto wadogo wale. Simba ina karakteristiki moja. Mnyama Simba kibaiolojia anapoenda kumwinda swala huwa anatumia nguvu kidogo, kucha kidogo, akili kidogo. Akikutana na nyati na yeye ndo anatoa nini? Anatoa makucha yote na akili zote. Kwa hiyo ukikutana na timu kama TMA kile ni kiswala, uwezi hivyo wewe rafiki yangu wewe, Simba atumie nguvu za kumwinda nyati, huyo swala atalika kweli? Si atakuwa vumbi tupu.
Katika mchezo wa leo tumeona ni kwa mara ya kwanza katika ligi kuanzia ligi hii imeanza GB 64, kama nitakuwa sahihi kumbukumbu zangu, kupata ushindi wa magoli 6. Nini hasa Fadlu amekibadilisha zaidi katika timu ya Simba? Tunaona na Simba sasa imeanza kupata magoli mengi, au ndo kutengeneza gap zaidi la nafasi ya magoli ikitokana kulingana alama na Yanga?
Unajua Simba sasa hivi the way inavyocheza, utengenezaji wa nafasi sasa hivi umeongezeka sasa kutokana na ongezeko la Mpanzu. Si umeelewa eh? Hata matumizi ya nafasi sasa hivi amefanya yameongezeka. Mukwala unamuona sasa hivi anatumia nafasi tofauti na kipindi kile, anaweza akapata nafasi 4 asitumie hata moja. Lakini sasa hivi akipata nafasi 3 basi anaweza akatumia 2 au anaweza akatumia nini? Moja. Kwa hiyo matumizi ya nafasi. Maana walikuwa wanapiga kelele, oh magoli yenu ya faulo sio ya penalti. Leo umeona kuna goli la faulo au la penalti. Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi inacheza katika principles za sheria za mpira wa sasa unavyotaka. Sawa, swala la space, swala la time na swala la nini? La commitment. Timu ya Simba sasa hivi inajituma muda wote, dakika zote 90. Yaani unaona kabisa kwamba wachezaji wanautaka nini? Wanautaka mchezo.
Sawa.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa.
Kibu Dennis Mkandaji inaonekana aliitaka zaidi mechi ya tarehe 8.
Leo kapata nafasi kakandamiza goli mbili. Unadhani asila hizi zilikuwa za tarehe 8, na je, anaweza akatunza endapo wakileta timu tarehe kipangwa?
Kibu Denis ni mchezaji wa mechi kubwa. Umeona eh? Ni mchezaji wa mechi kubwa.
Hajafunga muda mrefu kweli kweli.
Hajafunga muda mrefu sana. Nadhani ndo magoli yake ya kwanza katika ligi leo.
Na almost kama kuna muda umepita kirefu kweli kweli.
Muda umepita sana. Mechi karibuni 40 na. Sasa leo ndo nadhani anarudi anafanya nini, anafunga. Kwa hiyo mimi nadhani ameshafunguka na tutaona makubwa sana ya Kibu Denis. Lakini kimataifa ndio mchezaji ambao alioiweka Simba wapi mabegani. Yaani leo unapozungumzia robo finali ya Simba unazungumzia Kibu Denis.
Unadhani unamuona Yanga akienda kuwasumbua zaidi sasa katika kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Kusumbuana ni lazima kwa sababu tofauti ya pointi tofauti na ligi zote. Sasa misimu yote karibuni mitatu wa mtu
Hivi JB bwana, tofauti ya pointi ngapi hapa sasa hivi?
tofauti ni pointi nadhani ni pointi moja.
Moja.
Ni pointi moja.
Wao walisema zile pointi wanazitaka.
Wapi?
Wao walisema zile pointi wanazitaka.
Sasa sheria ya mpira inawakataa.
Zile tatu.
Simba yeye akupeleka timu. Simba akupeleka timu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya amefuata sheria na kanuni za TFF kwamba mechi imeahirishwa. Simba ndio maana akupeleka timu.
Mmeshinda goli nyingi sana, mnaweza mkawatia ubaridi, na walisema hawaleti timu. Unaona kwamba
Tayari katika goli zao 11 tayari zishabakia goli ngapi? Goli 5 walizotuzidi. Kwa mpaka sasa hivi zimebakia goli 5, lakini nina uhakika huko tunakoelekea huko tutawazidi point na tutawazidi magoli.
Mchezaji gani amekukosha zaidi siku ya leo JB?
Leo mchezaji alionikosha zaidi ni Jean Charles Ahoua pamoja na Mpanzu. Sana sana Mpanzu. Mpanzu amenikosha sana.
Goli 12 Jean Charles Ahoua, midfield kisheti.
Yule ndio midfield sana na yule ndio MVP wa ligi ya Tanzania kwa sasa.
Na yule ndo mlisema kwamba anachukua mikoba ya Clatous Chota Chama. Chama yule wa Simba, anakuambia Mzee Kaduguda kuna Chama wawili. Kuna Chama yule wa Simba na Chama huyu wa Yanga unga unga.
Chama sasa hivi ameshapotea. Chama yule wa Simba huwezi kumfananisha na Chama wa sasa hivi. Umeelewa eh? Na Jean Charles Ahoua bado hajafika level za Chama yule. Chama wa Simba sio Chama huyu.
Unakubali Chama wa Simba alikuwa hatari zaidi.
Chama wa Simba alikuwa ni hatari zaidi. Umeelewa bwana? Chama huyu sasa hivi, Chama sasa hivi ameshapotea, huwezi kumlinganisha na nani? Na Jean Charles Ahoua. Hata namba zinamhukumu. Jean Charles Ahoua sasa hivi hata Aziz Ki huwezi kumlinganisha na nani? Na Jean Charles Ahoua.
JB.
Mchezaji si anapimwa kwa namba. Kwani mchezaji sasa hivi alihusika kwenye magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania ni nani? Ina maana Jean Charles Ahoua hakuna cha Faisali, hakuna Aziz Ki, hakuna Chama, hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kafika namba za Jean Charles Ahoua.
Ndio maana umempa
Mimi na hukumu kwa namba, ndio maana nimempa MVP mapema zaidi.
mapema zaidi.